Wakati ule mpira goli linaingia, mtu wa kwanza kumpiga jicho ilikuwa ni Aucho.
Kwa sababu ndio aliyewekwa kwenye mwamba wa kwanza. Sasa naelewa, unajua ugumu wa lile goli kwa mabeki. Nimemsikia Ansa anazungumza juu ya kina Bangala na kina Diki.
Yeah.
Unajua Leni Kisu hakuwa kwenye box wakati kona inapigwa.
Alitokea mbali.
Yaani katoka, huwezi kummaki mtu ambaye yuko nje, yuko out of area. Kwa hiyo Leni alikuwa anaenda wakati mpira unapigwa. So huwezi kummaki wala huwezi kumstop.
Yeah.
Yani kwa namna nyingine yote utakayo stop, ujue hiyo ni obstruction na ni penalty. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo ni ngumu kummaki mtu ambaye hakuwepo kwenye area pale.
Okay, tunarudi.
Neva sio kama akapiga vibaya.
Yeah.
Neva akapiga vizuri. Na siku zote tunasema kwamba goli kwenye set piece iko kwenye upande wa ukuta, kwa sababu kule ndo eneo ambalo kubwa kipa anakuwa ameliacha. Sawa sawa. Kwa hiyo kule ndo eneo ambalo kipa anakuwa ameliacha eneo kubwa. Lakini kwa goalkeeper mwenye experience ya Diarra alitakiwa kuelewa kwamba kitu kimoja, Neva ni right footer. Sawa.
Yeah.
Kwa katika ile engo ambayo ile free kick ilikuwa imepatikana, hana engo nyingine zaidi ya ile ile moja tu. Yaani Neva hawezi kurudisha mpira kule kwenye side ya kwenye far post, kwa sababu kwenye mguu wake wa kulia hawezi kuukunja tena mpira kwenda kule. Angekuwa ni left footer, angekuwa na options za post zote mbili, manake kule na huku ambako Neva amefungia. Kwa hiyo kwa right footer manake Neva option yake ni moja tu, upande huu huu. Kwa hiyo nini ambacho alitakiwa kukifanya ni kuhakikisha amepanga watu wake warefu katika wale watu kwa sababu ukuta wake ulikuwa ni watu wanne. Kama utakuwa umekumbuka, ukuta ni watu wanne. Kwa katika wale watu wanne alitakiwa kuhakikisha watu watatu wa huku mwisho ni watu warefu. Kwa sababu option, unajua hamna mpira mgumu kama pale ambapo Neva anapiga. Ni karibu sana na goli. Unatakiwa upige vizuri ili uruke ukuta na kutua katika mapana ya goli. Ukikosea kidogo maana yake umevusha ukuta. Kosa lingine lililofanyika ni ukuta kutokuruka. Ukuta usiporuka maana yake umempa option mpigaji, umempa nafasi ya yeye kuweka mpira on target. Katika eneo lile ukuta ukiruka ni ngumu sana kuvusha ukuta na mpira kutua kwenye mapana ya goli. Kwa hiyo changamoto nyingine ni kwamba ukuta haukuruka na ule mpira umepita karibu kabisa na pengine
Wangeruka wangeuzuia.
You never know.
mpira umepita karibu sana na kichwa cha Mayele, kama utakuwa umeangalia vizuri kwenye slow mo. Kwa kama angeruka huenda pengine angeweka deflection au namna gani. Kwa Diarra sio kama alikuwa hajui kama mpira utaenda kule, alijua, lakini kasi ya mpira kidogo ilikuwa yes, ndio maana bado tunabaki kuweka sifa kwa mpigaji.
Ilikuwa ni kubwa. Okay, kabla ya kwenda kwenye takwimu, goli lenyewe la Young Africans lina mashaka?
Yeah, ilikuwa ni offside.
Maana kuna wengine wanasema ilikuwa ni offside nini?
Ilikuwa ni offside. Bangala alizidi. Unajua offside ni offside, hakuna offside kubwa na offside ndogo. Lakini ilikuwa ni offside, tena offside kubwa. Bangala alishatoka kabisa kwenye line, kwa sababu unatazama wachezaji wa Ihefu walikuwa wametengeneza kama offside trap kabisa, wako kwenye line moja, afu Bangala alishatoka mapema. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba alifanya movement ile mikimbio ya faster kuwatoka mabeki, no, alikuwa amezidi. So unategemea linesman angeweza kunyanyua kibendera na kumsaidia mwamuzi wakati, lakini hakufanya vile. Kwa hiyo dakika 8 tu Ihefu akawa ameadhibiwa, lakini nimependa attitude yao jinsi ambavyo walipona kutoka kwenye kutanguliwa, umetanguliwa tena goli ambalo unaona lina kasoro and then unapambana kurejea na kushinda. Ilikuwa ni attitude bora, tena unapambana na timu ambayo ina unbeaten mechi ya 49. Kwa hiyo tuwapongeze Ihefu kwa kitu ambacho walikifanya.
Na timu ambayo ina kinara wa mabao katika ligi, si ndio?
Yeah. Lakini kidogo kwa kumalizia hapo kwenye hilo goli ambalo tulikuwa tunazungumzia,
Kabla ya kwenda kwenye takwimu.
Jobu amezungumza kwamba makosa ni ya Aucho na mimi siwezi nikakataa, lakini Jobu na Bangala wangeweza kufanya vizuri zaidi. Nilikuwa namtazama jinsi ambavyo Leni Kisu alikuwa amesimama, alikuwa ni karibu na 6 yard box. And then kosa kubwa sana ambalo walilifanya, Yanga walikuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye box. Kwa hiyo bado wangeweza kufanya man to man marking, wakawazuia wachezaji wote wa Ihefu. Lakini pia kosa jingine ni ile nafasi iliyoachwa katikati ya Bangala na Jobu, ni zaidi ya mita 2, kumfanya Leni Kisu apate njia ya kwenda moja kwa moja mpaka kwenye 6 yard box na kupata ule mpira na kufunga kichwa. Kwa hiyo kama wangeweza kuwa compact wale wawili, bado wangeweza kumzuia Leni Kisu asipate njia ya kwenda moja kwa moja kuweza kucheza ile cross. Kwa hiyo ni makosa ya defense, na nadhani Nabi atakuwa anawakia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo.
Na tutaenda kuwasikiliza pia baadaye makocha juu ya kile ambacho wamekizungumza.
Zungumza, lakini kwa sasa tunakupeleka katika eneo nyeti sana ambalo litatupa picha halisi ilivyokuwa na
Baada ya kupoteza mchezo wao wa mwisho dhidi ya Azam FC, goli la Prince Dube,
mwana wa mfalme. Na lazima waanze mwana wa mfalme.
mwanamfalme pale kwa Mkapa, na walipopitia katikati mpaka kuja kupoteza goli 2-1 dhidi ya Ihefu kule Ubaruku Mbarali.
Mbarali eh?
Yes.
Mbarali wanalima mpunga wale jamaa.
Kwa hiyo tuangalie safari yao. Safari yao ambayo ilianza tarehe 25 mwezi wa 4 ndio walipoteza mara ya mwisho 2020 mpaka jana tarehe ngapi ilikuwa? Tarehe jana ilikuwa tarehe
Jana 29 jana.
29.
Safari yao ilianza tarehe ngapi?
29 baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Azam ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 4 2020.
Mwaka 2020.
Du.
Yes.
Tunazungumzia 22 sasa hivi.
Yes, mpaka tarehe 29 mwezi wa 11 2022. Hapo sasa.
Job, wewe mtu wa mahesabu hesabu utatupigia ni nani ngapi?
Ningeweza kupiga hesabu hadi siku hadi masaa, tutapoteza muda. Ni siku nyingi, ni masaa mengi, ni dakika nyingi hivyo.
Masiku mengi.
Masiku almost miaka miwili naongea na miezi kadhaa.
Miaka miwili.
Kwa sababu yes, 2020 mpaka 2021 mwaka
Mwaka.
Miaka 2 na siku 5.
Miaka miwili. Hii ni rekodi ambayo kuivunja inabidi watu wajifunge vibwebwe.
na miezi mitano. Kwa hiyo katika hiyo miaka miwili almost miezi mitano ni michezo 49 ambayo Yanga hawajapoteza. Katika michezo 49 Yanga wamepata ushindi michezo 37. Sawa eh? Na hapo nimeongea baada ya mchezo ule wa Azam walishinda mechi 5 mbele yake, wakaja wakashinda mechi 22 msimu unaofuatia, na mpaka sasa wameshinda mechi ngapi? Mechi 10. Sawa eh? Halafu hiyo mechi 37 tunaongea. Sare wamepata sare 12 tu katika michezo hiyo 49 ambayo hawajapoteza. Jumla ya alama sasa wamekusanya alama 123 kabla ya kupoteza dhidi ya Ihefu 23.
Alama 100
Na magoli ambayo wamefunga Yanga ni magoli 85. Sawa eh? Lakini magoli ya kufungwa ni magoli 20. Magoli 20.
kwa kipindi hiko cha miaka miwili
Kwa hiyo hapo wana
Yes.
na miezi mitano.
goal difference ya 65.
Ndio. Na ukiangalia shot on target ambazo zimepigwa kwa takwimu zangu mimi, wamepiga jumla ya mashuti 237 na kupata hayo magoli ambayo wameyafunga 85, na shot off target au magoli ya mashuti ambayo ya kulenga lango ni mashuti 321.
85.
Hiyo ni eneo la ushambuliaji. Sawa, lakini wametengeneza clean sheet 35 katika ushindi wa mechi 49.
Clean sheet 35, manake wameconcede mechi 14.
Ndio. Na pasi walizopiga jumla nilivyojumlisha na kujumlisha na kujumlisha nimepata pasi 18,441.
Pasi 18,000.
441, lakini pia wakipiga jumla ya krosi 954 katika hii misimu yote.
Bwana.
Sawa, hii nimeangalia tu eneo la ushambuliaji na pasi na possession. Tungeweza kwenda mpaka kwenye hadi faulo, hadi kadi, tungeweza kufika huko, lakini ilibidi tuchukue kipindi chote hiki sasa.
Cross 900.
Lakini
Cross 900.
954 wamepiga katika tokeo walipopoteza mpaka sasa.
Du.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni timu ambayo imefanya vizuri maeneo mengi, ni timu ambayo imeshinda michezo mingi, imekusanya alama nyingi, na ndio maana baada ya kupoteza jana umeona habari imekuwa kubwa, imetrendi kweli kweli, na ni kitu ambacho wengi ambao walikuwa maadui wa Yanga, maana timu nyingine zote walikuwa wanakisubiria, lakini wana Yanga walikuwa wanapenda kiendelee.
Kubwa sana. Jana ndio nikajua Yanga wanao maadui wengi sana.
Sio
Mpaka makatuni yamepostiwa bwana.
umeona. Kwa hiyo kwa hizi takwimu unaweza tuwapongeze Yanga kwa hapo walipofika, lakini tuwapongeze zaidi Ihefu kwa walichokifanya, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza hapa, unakumbuka mara mwisho Job, tunawaza timu gani ambayo ingeweza kumzuia Yanga.
Yeah.
Unajua hata yule anayefurahia kupoteza kwa Yanga jana hakuwa anajua ni timu gani itamfunga Yanga, ila alikuwa anasubiri siku ya Yanga kupoteza.
Ndio maana sherehe zikawa kubwa sana.
Katika namna moja au nyingine pia inaweza ikawa inawagusa Simba kwamba sio wao waliokwamisha hiyo unbeaten. Wanatamani ingekuwa hivyo. Arsenal wakati anacheza mechi yake ya 50 alipoteza mbele ya Man United.
Yes.
Ndio.
Na ndio inabaki kitu ambacho kinawauma Arsenal mpaka kesho.
Walikula viwili wale.
Mpaka kesho Arsenal kinachowauma kwamba aliyekwamisha ile unbeaten ni Man United. Na mpaka kesho United anatamba kwamba yeye ndio aliyekwamisha ile unbeaten. Kwa hiyo kuna muda mwingine
Na Jobu sorry hapo. Baada ya huo mchezo wa Arsenal na Man United kumalizika, Arsene Wenger aliojiwa na waandishi wa habari, akajibu akasema, siku nikienda mbinguni nitamuuliza Mungu kwamba waamuzi wamekaa wapi. Nikishawaona tu waamuzi walipokaa nitajua jehanamu iko wapi na mbingu ziko wapi.
Na yeye ndio aende.
Kwa sababu anahisi kwamba mwamuzi kipindi hicho aliwanyonga kweli kweli katika huo mchezo.
Na ule mchezo ulikuwa na vurugu kweli kweli kama unakumbuka. Van Nistelrooy kidogo achapike.
Acha.
no, haikuwa ile sio ile ambayo ilikwamisha unbeaten, kwa sababu ile game nakumbuka Van Nistelrooy anakosa penalty, matokeo hayakuwa kwa upande wa United. Lakini nachojaribu kuzungumza ni kwamba hivi ndivyo namna ambavyo muda mwingine ligi inaweza ikaleta changamoto yake. Nani ambaye alidhania kwamba Ihefu ndio timu ambayo ingeweza kukwamisha unbeaten ya Yanga? Katika performance ambayo Ihefu amekuwa nayo msimu huu, hukuwa unatarajia au hukuwa unaipa nafasi kama Ihefu inaweza kafanya hivyo. Na hata majuzi wakati tunazungumza kuelekea kwenye huu mchezo, bado nilikuwa siipi nafasi Ihefu ya kushinda, japokuwa nilisema kwamba kuna ile nafasi ndogo ambayo inabaki ya asili ya mchezo wenyewe kwamba linaweza likatokea, lakini ukisema uliweke katika mizania ya uhalisia hauwezi kukutana na kitu kama hicho. Na uhakika kwa asilimia 99 kama sio 100, huenda ikawa watazamaji wa ile mechi waliongezeka zaidi baada ya kusikia matokeo ni 2-1. Si kama unanielewa? Yaani kwamba huenda ikawa watazamaji ambao wanatizama ile mechi waliongezeka, idadi iliongezeka zaidi waliposikia kwamba Ihefu wanaongoza 2-1.
Ni kweli kuna kauli hapo umebainisha kwamba ukiweka katika uzani asilimia kubwa wangeipa Yanga ushindi, yani ukiweka kwenye uzani. Lakini tazama mechi za hivi karibuni, Ihefu Sports Club walivyocheza na hawa Giant wa Tanzania, kwa maana Azam FC, Simba.